Mwili wa mchungaji wa PCEA wa parokia ya Tabuga Julius Ndumia aliyepatikana amefariki katika makazi yake ndani ya kanisa hilo usiku wa Jumapili wiki hii umefanyika leo katika kaunti ya Nakuru, ikibainika alipata majeraha mabaya yaliyomsababishia kuvuja damu hadi kufa kutokana na kupigwa upande wa nyuma wa shingo yake. Familia ya mchungaji huyo sasa inalilia haki baada ya kukubaliana na matokeo ya upasuaji huo, wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika. Aidha, kitengo maalum cha uchunguzi wa mauaji kikiongozwa na mkuu wake Martin Nyuguto kiliwasili katika kanisa hilo eneo la Lanet na kuanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya mchungaji huyo.
Alikuwa na injuries ambayo zilikuwa kwa kichwa, sana sana kwa kichwa mbele na nyuma, alafu zingine zilikuwa kwa shingo. Hizo ndio zile injury ambazo zilikuwa muhimu sana. Kulikuwa na laceration moja kubwa upande wa nyuma ya kichwa ambayo ime cause fracture ya mbufu la kichwa. Hiyo injury ambayo ni ya nyuma iliweza kumfanya avunje damu, na ile majeraha ambayo alipata kwa shingo upande wa mbele ilimfanya asipumue vizuri. So the cause of death ya huyo marehemu ni kukosa kupumua vizuri kwa sababu ya pressure to the neck, tunaitanga asphyxiation. Alafu kitu ingine ni head injury ambayo ilisababishwa na kifaa butu ambayo aligongwa kwa kichwa. Alafu hiyo laceration ilitokea kwa kichwa ilifanya avunje damu mingi. So that is the cause of death.
We are so much devastated by this death, but with the help that we have received from the DCI and the rest of the team, we are satisfied with the results that they have come together with, and we are looking forward for quick justice.